Bwana, kama kawaida.
Bana, wewe ni mtu wa Morogoro?
Sio mtu wa Morogoro.
Ah, umeimba tu nikasema miangu akunyumba. Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Umeanza kufanya mziki lini mzee wangu?
Muziki nimeanza kufanya muda mrefu, lakini official kama 2018 17 hivi.
Miaka?
Yaani nimeanza kufanya official kama 2018 17 hivi.
Official.
Ila pia nilikuwa nafanya tangu udogoni, unajua?
Ndio.
Muziki sipo kwenye damu, kwa sometimes unakuta ukilala, unaandika ngoma nini hivyo, lakini kisirisiri hamna mtu anayejua mpaka baadaye hivyo ya.
Kwa hiyo unaandika ngoma ukiwa umelala?
Namaanisha usiku bana.
Usiku. Unasema ukilala, unajua anaandika ngoma akiwa amelala huyu.
Unajua kinachotokea ni nini hapo?
Is impossible.
Unajua kinachotokea? Yaani kuna wale jamaa anakwambia baby, sijapata usingizi kabisa kwa ajili yako, afu nikilala na kuota.
Sijalala, nikilala na kuota.
Nikilala na kuota.
Kumbe muongo.
Wewe hujalala. Ukilala unaniota.
Vipi?
Tatizo liko wapi?
Hatari kabisa.
Noma sana.
Karibu sana ise ndani ya kibati cha Uruguai.
Shukran sana bro. Shukran sana.
Mara yako ngapi labda kuja katika Magic FM?
Hii mara ya pili unikumbuka? Yeah.
Ndio masalani pale. It's your second time.
Yeah.
Nipo vizuri.
Tupo ya.
Niambie, muziki wako unaonaje sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuna improve siku hadi siku, tunazidi kuongeza vitu, connection inazidi kuongezeka, pia fikra pia inazidi kuongezeka, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay, safi sana.
Yeah.
Muziki wa Singeli naona unazidi kukua.
Sana sana.
Mashabiki wamekuwa ni wengi, na pia hata wale ambao walikuwa wakiufikiria vibaya sasa hivi wanaanza kuupenda,
Kweli. Yeah.
Kabisa.
na hata pia wasanii nao ambao si wasanii wa Singeli wanakuja huku,
Wasi, yeah, wanafanya.
Wanavamia.
tunawakaribisha, wanavamia na vitu kama hivyo, lakini sisi tunasema si hatutaiana.
Yeah.
Sisi tunawakaribisha wale wote ambao wanajiamini kwamba wanaweza kuimba Singeli, lakini
Yes.
Yeah, kweli.
asilimia kubwa naona ladha kwenye ladha wako vizuri sana.
Si hatukunji. Watu hawakunji, wanakunjua
Yeah.
Unapoona msanii ambaye labda si wa Singeli anakuja katika muziki wa Singeli, wewe kama msanii wa Singeli ambaye ndo kindaki muziki wangu huyu, unajionaje, unafikiriaje?
watu.
How do you feel?
Mimi kwanza na feel kwanza kile kitu. Kwa sababu gani unajua? Tukubali kwamba wale wametuzidi. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anapokuzidi, anapokuja kufanya kitu chako wewe, lazima atakifanya tofauti na anachokifanya wewe, si ndio? Kwa hiyo maana yake anapofanya vile, hata wewe pia unaona, mimi naona na shoot tu hapo solini ovyo ovyo, au video anatumia 200,000 300,000, hapa kuja mtu kama leo kwenye video ya Singeli anatia milioni 1. Kwa hiyo lazima mwenyewe pia ujiongeze na pia yani hivyo. Kwa hiyo tunazidi kukua.
Kwa ina maana kama wanawapa chachu hivi kwamba jamani wasanii matokeo mo hivi.
Of course, yeah, chachu, yeah. Yeah, chachu.
Okay. So kama mnaekea mtemanyongo nini anakuja kutubania, chukua nafasi yetu yani.
Sasa muziki hamna muziki au hivyo, yani hata wasanii wa Singeli wenyewe ukifanya kitu kizuri kinaenda. Hata wao wanakuja kufanya Bongo Flava, wakifanya vibovu tunaona migoma kibao wanafanya Bongo Flava lakini haiendi. Uswahilini. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri kinaenda. Yeah.
Okay.
Wakati muziki wa Singeli unakuwa na kila mtu anashuhudia hivyo, wewe kwa upande wako unahisi labda pengine ni kitu gani kimepungua kidogo?
Yeah.
Kwa sababu ukitazama wasanii wanaofanya muziki mwingine tofauti na Singeli wanakwenda vizuri, wanatengeneza pesa mingi, tunaona, tunasikia vile vile.
Yeah.
Nini kimekosekana kwa wasanii wa Singeli kwamba wanashindwa kufika sehemu ambayo tunasema yes, wako pale wanatengeneza hela nyingi?
Hapo hapo kwanza. Cha kwanza kabisa, wasanii wa Singeli hawana umoja. Yaani wana ile mimi. Unajua? Huyu mimi. Mimi na watu wangu na watu wake. Kwa hiyo kile kitu nafikiri pia kinatuchelewesha sana kufanya yani tofauti na wenzetu. Leo hiyo unaweza ukaona kama Marioo na collab si na huyu, si na huyu, si na huyu, si na huyu, watu kibao. Lakini kwenye Singeli hiyo pia inatokea, wanafanya, lakini pia ufanyaji wao kwamba anaweza akafanya labda na mwenzake afu mara yani kama kuna bifu bifu fulani, kwa hiyo yani wanakuwa kama yani kama kuna kunjiana ndani yake. Kwenye Singeli kuna kunjiana ndani yake.
Yaani kwamba kila mmoja anamvimbia mwenzake, si ndivyo?
Of course, yeah.
Oh. Lakini tunashuhudia bifu kwamba zinakuza muziki, si ndivyo?
Za maendeleo lakini za kikazi.
Au sivyo? Oh. Oh.
So bifu tu mradi mimi na ugomvi na wewe. Tubishana, mimi ngoma yangu iko trending namba 1, iko namba 2.
Sasa wewe si anavimba, yana anavimba na wewe unavimba, afu mnatengeneza mangoma mnaenda.
Au sio? Ndio nakwambiaje? Yaani labda tubishane au tuweke bifu la kazi. Unaelewa? Mimi nimeshoot video kali. Shoot mara mbili nilivyoshoot mimi, si ndio? Ila sio nataka bifu na mimi, mimi nimeshoot video kali, nimeshoot video kombovu, bifu hapo una yeah. Hamna bifu.
Okay. Hivyo vipo. Na kwa kuongezea pia inawezekana pia wasanii wa Singeli nao wasiendelee vizuri kama wale, kwa sababu sisi inavyosemekana tunaenda sana kupulizana.
Yeah.
Yaani wewe ukiangalia kimtani mtani tu, yani jamaa anafanya vizuri huyo, tunaenda tunakupuliza tukushushe na vitu kama hivyo.
Waswahili.
Hii issue unaizungumziaje pia?
Hivyo vitu bwana kweli vipo.
Hivyo vitu vipo.
Tunapulizana sana yani kitaani huko.
Yaani hivyo vitu vipo kabisa, na changamoto kama hizo unakutana nazo nyingi sana. Yaani hadi hadharani unaona, unaweza kaona kabisa. Kwa hiyo tunajaribu tukupambana navyo, unajua changamoto kwenye kitu chote haikosekani. Kwa hiyo tunajaribu kuzikabili.
Okay.
Yeah.
Kwako wewe isha kutokea? Labda mtu labda unasema ni something.
Ishakunitokea. Ishakunitokea hiyo.
Ilikuwaje?
Ishawahi. Hatusongee sana mambo hayo bwana. Ila ishawahi.
Kwa na aliyekufanyia ni mshikaji ambaye unamjua kabisa.
Sasa mbaya toka mbali.
Kama vipi tumtaje tu.
Nakwambia mbaya yako jirani yako.
Kama vipi tumtaje tu. Wewe tumbomoe hapa, maisha endelee mbele.
Tusimtaje bwana.
Okay, umetuletea mkwaju mpya kabisa na tutakuja kusikiliza hapo unaitwaje?
Tusimtaje. Yeah. Ngoma inaitwa Pokea Simu.
Pokea simu.
Yeah.
Alikuwa anazingua pokee yule. Kwa kama mpokea wewe simu.
Ngoma inaitwa Pokea Simu. Nimefanya na mwanangu anaitwa Mchina Mweusi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mrisho, tusikilize pokea simu.
Shop, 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 shop.
Atuje kujua kwamba anapokea baada ya kumuona. Maana umeonekana Channel 10 Plus pale ndugu yangu. Atapokea.
Jamani yaba, una hatari we.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Mtoto wa Peter.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
We moyo unadunda nikikupa hizi habari, kaenda danga kidimbwi na miguu hajapanda gari, kapona mgonjwa amekufa dakitari, msechona shinda jimu na yeye atoke kidali.
Wena kuhusu nini? Wena kuhusu nini?
We sio lako la mchina hilo kama lako, we sio lako la mchina hilo kama lako.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
We hapo hapo na mimi naye kwa raha zako, akikuomba unamnyima huyo shemeji yako. Wote wote.
Majilita umalizi la bia unakunywa kreti.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Dada mzuri la mwizi kutwa kupekwa waleti. Keso bia za walinzi wenza kwa na kunywa enesi. Shughulini na ndizi je vipi ukikosa pleti? Basi usinikataze kulewa.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
Usinikataze kuvesha. Kungwi usinikataze kukata.
Umenifundisha mwenyewe,
Mama usinikataze kunyonga.
umenirithisha mwenyewe.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
Basi twende nonyeshe msambwanda, mkoleni uja kwenda bure.
Hiki ni Kibati cha Uruguai.
La ngoma ucheze usigande kama msukule. Nonyeshe mpododo, mkoleni uja kwenda bure. La ngoma utikise.
Pokea wewe, pokea simu wewe.
Bwana jamaa katuonesha mpododo.
Ndio mpododo.
Katuonesha mpododo tumeona. Hatari, hatari sana hivi vitu.
Hatari, hatari.
Ngoma ni kali, ngoma ni ya kwenda kabisa, iko vizuri.
Sana sana.
Ameshaifanyia promo au ndio tunaanza hivi?
Ndio tunaanza hivi tuseme.
Ndio tunaanza eh?
Yeah.
Kichupa?
Mipango ikoje ya promo na nini?
Video nafikiri soon kuna mambo kidogo tunakabili kabili hapa tunaweka sawa alafu tutashoot, yeah.
Sawa sawa.
Okay. Sawa, wanakupata vipi labda kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram natumia MOO FLAVOUR, yani MOOFLAVOUR, MOO FLAVOUR.
More Flavor.
Pia YouTube hivyo hivyo MOO FLAVOUR. Naweza pia nikataja namba zangu za WhatsApp.
Unaweza pia.
07 14 04 27 83. Narudia tena kwa watu ambao hawajanisikia kwenye redio. Kaeni karibu na simu zenu hapo kidogo. 07 14 04 27 83.
Okay.
Yeah.
Bwana Mo, shukrani sana kwa kuja kwenye Kibati cha Uruguai.
Shukrani pia, shukrani pia.
Next time kama kawaida una ngoma, unaruhusiwa kuileta hapa.
Asante sana. Yeah.
Tunaibless kama kawaida. Kutoka maeneo ya Mission Machizi Boti anasema tuko pamoja sana, anaitwa Beka Liza.
Inshallah.
Anasema naomba ngoma ya Star wa Yombo, nitampata wapi? Beka Liza pande za Mission pale anatusikiliza wakati huu na anatutazama. Hapa mjengoni sisi tuko fresh kabisa, anaitwa Magmax 25 pande za Lindi. Kaomba wimbo wa Kinata MC The End, End Over.
Kinata MC.
Ndo basi tena na vitu kama hivyo.
Noma sana, noma sana.
Aziza Urungu sema tuko pamoja sana maeneo ya Rufiji moja, Channel 10 Plus iko poa sana.
Na watizama hapa wanangu wa kibati cha Uruguai.
Chop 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 chop.
Huyu anaitwa PhD Mnambe kutoka Instagram hapa. Anasema natukubali sana ba mwenye nyumba. Anasema mnaupiga mwingi sana hapo mjengoni.
Hatari, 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 hatari.
Kama kawaida.
Waswahili.
Jinamizi naye tuko pamoja naye.
Jinamizi?
Tuko pamoja Jinamizi.
Uko pamoja naye wewe. Jinamizi niache baba, niache kabisa.
Jinamizi. Kefa Boy kutoka Mwenge pale Vinyago anasema tuko pamoja sana mzee baba hivi the one safi sana nawaona live hapa.
Chop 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 chop.
Ndugu yangu natazama. Bila kumsahau Jimmy Simkoko yuko na familia pale kina Grace wanatutazama wakati huu. Endelea kutuandikia kwenye Instagram pale inapatikana kama Baba Mwenye Nyumba, ama andika the one AB follow, ama unaweza ukani DM, mimi nazicheki zile message alafu tunadondoka nazo.
Aha. E bana, njoo kwangu Fani Hulilo ni follow hapo, twende sawa. Lakini pia nenda kwa DJ Mrisho. DJ Mrisho mfollow pia, comment, chagua ngoma ambayo unataka iguse kwa ajili yako, na atafanya hivyo kwa sababu hii ndio sehemu yetu ya kujimwaga, ya kujinafasi Waswahili.
Oh yeah. Sasa kwa wale ambao hawako Instagramuni kule, wametuandikia kwenye namba yetu ile.
Ndio. Ehe.
Sasa kutoka anaitwa Chongole Junior kutoka Korogwe pale Tanga, anasema tumetisha sana wazee. Advert pande za wapi hapa? Mpanda anasema safi sana ese na watizama. Pike Master hapo bawa, tuko pamoja sana. Anasema mmetisha sana kwenye kibati cha Uruguai, pongezi kwenu hapo, maana sio kwa burudani hizo.
Noma.
DJ Mrisho umetisha. Omari Momogaz akaomba wimbo wote wa Msaga Sumu.
We, tari sana.
Isabella Andrew anatupata vizuri sana kutokea maeneo ya Uyole kule Mbeya, akaomba wimbo wa Singeli wa Nagwa.
Nagwe.
Inaitwa Huna.
Ngoma Nagwa huyo.
Huyu yuko Arusha anasema nawapenda.
Hatari. Na sisi tunakupenda pia.
We love you too. Bana Mrisho, piga bakora alafu utakuja pia na wasanii ambao tuko nao.
Aina noma.
Kumbuka hii hapa ni kibati cha Uruguai.
Chop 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 chop.
Unasikiliza Kibati cha Uruguai.
DJ Toss, baby. I love you so much.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Jiachie unapokuwa na mimi, jiachie jamani, jiachie ukiwa na demu wako, jiachie, jiachie ukiwa na mume wako, jiachie. Mana nitafundi